Haya, kutoka pale tuangalie nahau. Nahau ni fungu la maneno yenye maana isiyo ya kawaida. Kwa hivyo ni maneno ambayo hayana kawaida. Na wakati nimesema huwa na muundo wa kitenzi na nomino, si nahau zote huwa na muundo. Tulikuwa tunapaswa kuandika pale nahau nyingi huwa na muundo wa kitenzi na nini na nomino, kwa sababu kuna baadhi ya methali zingine ambazo zina muundo wa kitenzi, kielezi, nomino, nomino, nomino na kitenzi. Lakini jua tu ni fungu la maneno yenye maana isiyo ya kawaida. Kwa mfano nilikuwa nimekupa pale piga maji ni kufanya nini? Kulewa. Kupiga kalamu ni kufanya nini? Kumwaga unga. Kumwaga unga, kuachishwa kazi. Ndege mbaya, bahati mbaya. Kukata kamba, shingo upande, bila kutaka. Kupata jiko, vizuri. Kwa hivyo sifa za nahau. Sifa za nahau ni huundwa kwa lugha ya mkato. Yaani ukiangalia lugha ambayo imetumiwa pale, nahau huundwa kwa lugha ya mkato iliyo na ujumbe mzito wa mafumbo. Kwa mfano ukiambiwa kidudu mtu, ina maana ya mtu ambaye ni mfitina au mfitini. Nahau mbili au zaidi zinaweza kuwa na maana moja. Na nilikupa pale nikakwambia wakati unaambiwa nilikupa mfano upi? Kushika mguu. Nilikwambia kuna nahau mbili au zaidi zinaweza kuwa na maana moja. Sikukupa mfano. Kwa mfano kupata jiko na kuasi ukapera zote zina maana ya kuoa, si ndio? Kuja jamvi na funga virago ina maana ya maliza shughuli. Jamvi la wageni na mbao la mkahawani lina maana ya kahaba. Tatu, nahau moja inaweza kuwa na maana zaidi ya moja. Kwa mfano kushika mguu, si nilikupa huo mfano? Kushika mguu ina maana ya kuomba radhi, kutoa shukrani au kufanya nini? Na kufunga virago. Kufunga virago. Kumaliza shughuli au kuondoka. Maneno katika nahau hupoteza sifa zake za kawaida na huchukua maana nyingine iliyo tofauti kabisa. Kama kula chumvi ina maana gani? Pia huundwa na maneno mawili au zaidi. Maneno mawili au zaidi. Shingo upande ina maana gani? Bila kupenda. Vizuri. Kufua dafu, kufaulu. Vizuri kabisa. Tuliandika dhima ya nahau. Umuhimu wa nahau. Kwanza, hukuza lugha kwa kuyapa maneno maana tofauti na maana ya kawaida. Si tumepeana kama kula chumvi, si ndio? Bega kwa bega ina maana gani? Pamoja, si ndio? Mtoto wa kikopo ni muhuni. Muhuni. Na kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Si mnashinda mkitumia kwenye mnashinda mkitumia kwenye insha na ni nahau. Kupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Hamkuambiwa maana, lakini mnatumia wakati wote. Kwenye shule ya msingi ni kudanganya ama unampa mtu sifa zisizostahili. Umuhimu wa nahau, kwanza huyapa maneno maana tofauti na ile ya kawaida, nimesema hivyo. Huipa ile lugha ladha. Badala ya kutumia ile maneno ya kawaida ambayo kila mtu ameyazoea, unatumia maneno mengine, si ndio? Kwa hivyo unaweza kuipa lugha ladha. Pia hutumiwa kupunguza ukali. Badala ya kusema fulani ana tabia ya usherati, unasema ana jicho la nje. Pia huficha siri. Unaposema fulani amekuwa kidudu mtu, hutaki kusema yeye ni mfitini, unasema tu yeye ni nini? Kidudu mtu. Haya,